Watanzania wametakiwa kujitafakari upya wanakolipeleka taifa kufuatia vitendo vya kikatili vinavyoendelea katika maeneo mbalimbali nchini kiasi cha kuanza kupoteza misingi iliyojengwa tokea nchi ipate huru. Akizungumza katika ibada ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa la Anglikana mjini Lindi, askofu wa dayosisi ya Masasi Dr. James Almasi amesema vitendo vya kikatili yakiwemo mauaji ya askari ni dalili kwamba amani na upendo vinatoweka. Kutoka Lindi, Asher Shilewa anatuarifu zaidi.
Hati ya mashtaka iliyoandikwa na Ibilisi zamani kabla ya Yesu Kristo hajafufuka itatumeza, na ikitumeza matumaini yamepotea, amani hakuna, upendo hakuna. Kwa nini? Hati ya mashtaka.
Baba Askofu Dr. James Almasi anasema Tanzania imejengwa katika misingi ya uelewano na upendo wa kutokubaguana. Iweje sasa haya yanaanza kujitokeza?
Uadui uliopo kati yetu unatoka wapi? Uhasama uliopo kati yetu unatoka wapi? Dharau uliopo kati yetu unatoka wapi? Ubinafsi uliopo kati yetu unatoka wapi? Unatoka wapi?
Nao baadhi ya waumini wameguswa na mahubiri ya askofu huyu na kutoa nasaha zao kwa Watanzania.
Nimefurahi sana kwa mahubiri ya leo kwa sababu maoni ya Baba Askofu, mahubiri yake yametuleta sisi Watanzania tuwe kitu kimoja kwa kupendana, kwa sababu tukiweza kuondoa chuki za baina yetu Wakristo na Wakristo, chuki baina ya Wakristo na watu wa dini nyingine, chuki ya makabila, tunaweza kujenga taifa hili ambalo lilikuwa na msingi wa amani na upendo kuanzia huko nyuma tulikotoka.
Baya zaidi kinachoonekana, vijana wengi wameenda nje na maadili ambayo wazee wetu wametuachia. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzetu tusimame kama vijana, tulitetee taifa letu.
Na Baba Askofu kwamba tuishi kwa amani na upendo katika taifa hili kwa kupendana na tuepushe na mabaya yote ambayo yanatuzingira katika familia.
Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri.